Watakia mabaya. Maovu hayo yaliwapata wao, maana Mungu ana wivu nao.
Kulingana na wahubiri ambao wamesimama hapa na hata katika vijiji, walikumbusha habari za Pentecost. Na mbele sisi tuhitimishe mwezi huu, wacha tukumbushane tena habari za Pentecost. Ainuliwe Yesu. Somo letu lina kichwa kusema kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Kusudi tusisahau kichwa cha somo, utarudia wakati ninasema. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Urudie na wewe. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Muamini mwenye tunasema hapa ni weye na mimi. Roho Mtakatifu anazo kazi ndani yako na ndani yangu. Sifa kwa Bwana. Kwa pamoja basi tutasimama na kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wake wa 4 na tutaishia kwa mstari wake wa 8. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wake wa 4 kuishia 8, Biblia inasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mulisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Jerusalem na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ni neno la Bwana. Amen. Tuketi. Kazi za Roho Mtakatifu ndani ya muamini. Yesu baada ya kufufuka alifanya karibu siku 40 iko najionyesha, iko najidhihirisha kwa wanafunzi, huku akiwakumbusha maandiko na maagizo yale ambayo alikuwa akiwafunza wakati ambapo walipokuwa pamoja. Sasa Biblia inasema hivi hapa ambapo tunatoka kusoma, akakutana na wao, akakutana na wanafunzi. Na wakati alipokutana na wanafunzi akawaambia maneno haya ambayo tumetoka kusoma. Hata alipokutana nao aliwaagiza wasitoke Jerusalem, bali waingojee ahadi ya Baba. Angalia umuhimu yenye Yesu anatia kwa maisha yako wewe baba na kwa maisha yangu mimi, kwa maisha yako wewe mama na kwa maisha yako wewe kijana, kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yesu anasema alipokutana nao aliwaagiza wasitoke Jerusalem. Kwa nini Yesu anatilia mkazo wanafunzi wasiwe haraka kutoka na kwenda natangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, lakini anawaambia wangojee ahadi ya Baba? Chenye tunataka kuona hapa ni kusema kenye Yesu alitilia umaanani, kenye Yesu alisisitiza, kenye Yesu alikazia wewe na mie hatuna sababu ya kukidharau. Ainuliwe Yesu. Nasema tena, Yesu wetu ainuliwe. Akawaagiza wasitoke Yerusalemu. Ukijaribu kufuata habari za Injili na jinsi maandiko inavyosema, Yesu huyu kuna wakati ambapo alikusanyika na wanafunzi, na wakati ule aliwatuma wawili wawili, wakienda na hubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Akawapatia mamlaka, akasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wakoma. Na katika kwenda kwenu muende kwa nyumba ya kondoo waliopotea wa wana wa Israeli. Na katika kwenda kwenu akawaambia, mumepata bure, toweni bure. Na wanafunzi walikati walipotoka na kwenda, ishara na miujiza ikafuatana na wao. Sifa kwa Bwana. Lakini hawa wenye tayari madhihirisho ilianza kuonekana kwao kupitia maneno ya maagizo ya Yesu. Walipoza wagonjwa. Na mnakumbuka kama vile maandiko yanavyosema, wakati mmoja wakarudia, na katika kurudia mioyo yao ilikuwa na furaha. Sasa biko natoa ripoti, wakamwambia Bwana Yesu, hata pepo nao walitutii kwa jina lako. Yesu akaona kwa kweli kama vile alivyowaagiza na vile walienda, walikuwa naisha kuwa na kitu chenye kiliwasaidia katika ile huduma na utumishi walikuwa wanafanya. Lakini hapa penye tunasoma, akawaagiza wasitoke Jerusalem, bali waingojee ahadi ya Baba. Nataka kusema hii habari hivi kwamba kumbe pamoja na madhihirisho yenye ilionekana kwa hao wa mitume katika ile huduma walikuwa wanafanya, ulikuwa onekana kuna umuhimu yao wao wapokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kanisa leo tuko na shida. Kanisa leo tuko na magumu, kwa sababu utakuja kuomba, utakuja kuona. Naweza penda nihubiri, naweza penda niimbe, ninaweza penda nifanye huduma yoyote ile, lakini kukuuliza wewe baba, kukuuliza wewe mama, kukuuliza wewe kaka, kukuuliza wewe dada, kukuuliza mpendwa mwenye uko hapa, je, ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Je, umekwisha kubatizwa na Roho Mtakatifu? Ulizo hii ilikuwa njo ulizo changamoto yenye mitume mahali na mahali walikuwa napita, walikuwa nauliza waamini, je, mulipokea Roho Mtakatifu mulipoamini? Ukisoma Matendo ya Mitume sura yake ya 19 mstari wake wa kwanza na kushuka, Paulo anafika Efeso, akawakutana wanafunzi pale, aliwauliza, je, mumempokea Roho Mtakatifu mulipoamini? Wakasema hata kusikia kama kuna roho hatujasikia. Lakini sasa akawauliza, je, mulibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Yesu wetu ainuliwe. Ni kusema kanisa ya kwanza walitilia mkazo kila muamini abatizwe na Roho Mtakatifu. Sifa kwa Yesu. Kama kanisa leo tuko na shida, kama kanisa leo tunapitia vipindi vizito, ni kwa sababu kuko wamoja ambao wameingia kanisani, wamoja wanafanya huduma, wamoja wanafanya utumishi, lakini hawajabatizwa na Roho Mtakatifu. Kenye Yesu alitilia umaanani, kenye Yesu alitilia mkazo, weye na mie tusikizarau. Yesu wetu ainuliwe. Aba wa mitume, ukisoma habari ya Injili, balipoza wagonjwa Na kulikuwa nafasi katika Injili tunasoma Yesu akawavuvia. Yesu akawavuvia wa mitume na kusema pokee, akawapulizia, pokeeni Roho Mtakatifu. Akawapulizia, pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini angalia saa yenyewe Yesu, Yuda anakuja na umati wa watu kutoka kwa makuhani na waandishi na wazee wa watu. Wakati walipomkutana Yesu, Yuda anakuja akiwaambia tayari alama ambayo atakayowaonyesha yule mwenye batakamata. Akafika kwa Yuda, Yuda akafika kwa Yesu, akampatia Yesu busu. Kumbe bandugu, kumbe busu zote haziko busu za amani. Kumbe kuna busu za amani na kuna busu zenye kusindikizwa na mauti. Lakini Mungu akujalie na Mungu anijalie busu zetu ziwe busu za amani. Sifa kwa Yesu. Akamubusu mara moja wale watu, sababu walikuwa ishakuwa na consigne yenye aliwapatia, yule mutakaye muona ninayebusu ndiye mukamateni. Akamubusu Yesu, na hata Yesu alimwambia, akamgeukia Yuda, ni kwa busu njoo na msaliti hayo mwana wa Adamu. Ingelikuwa heri usingelizaliwa. Bwana turehemu sana. Kuna watu ambao wanaopana busu lakini njoo biko nawekiana sumu. Kuna mtu ambaye anayepana busu na njoo mwenye kunapiga vita mwingine. Kuna wengine wanaopana busu lakini ni watu ambao wanaishi unafiki. Na ninataka kukuambia, Mkristo yoyote anayeishi unafiki mbingu hataingia. Mkristo yoyote mwenye anaficha vitu nyuma ya busu yenye inaonekana nzuri, lakini kumbe nyuma kuna mambo, mbingu hauingii. Na hapa tunamshuhudia Yesu, na hapa tunaeleza habari za Yesu. Nataka kukuambia, hata utafanya huduma gani, uitwe mchungaji, uitwe mzee wa kanisa, uitwe mwinjilisti, uitwe mshemasi, uitwe mwimbaji na muhudumu, muombaji, kwa wakati wote utaishi unafiki. Mkono wa Mungu hauko pamoja na wewe, wala hauko katika mapenzi ya Mungu, wala hautembei katika mapenzi ya Mungu. Na kusihi kwa huruma za Bwana, geuka, ubadilike, uwe miongoni wa wale wenye kwenda mbingu. Yesu wetu ainuliwe. Busu tayari bakamkamata Yesu. Na wakati walimkamata Yesu, mtu mwenye alivuviwa roho, Simoni Petro, mtu mwenye alikuwa pamoja na Yesu, Biblia inasema akatosha mpanga, akakata mtumishi wa kuhani sikio. Uniambie, mtu mwenye alikuwa na Yesu anaanza kukatana masikio. Usimshangale mtu mwenye mnaomba naye, usimshangale mtu mwenye mnafanya naye huduma, usimshangale mtu mwenye mnaingia kanisa moja naye, na kumbe iko na mpanga ya kukatana, iko tayari kukwaza mwingine kwa maneno, iko tayari kuvunja moyo mwenye anataka kuendelea, iko tayari kuharibishia mwingine. Sababu utakuja kuona kuna wakati mtu anaweza kujaliwa neema, anaimba, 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 lakini ile kuimba ya huyu inamkwaza huyu. Kuna mwingine anaweza simama hapa ahubiri na Bwana anamtumia katika upako wa kupindukia, lakini vipawa vya ule vinaleta wivu kwa mwingine. Mtu alikuwa pamoja na Yesu, kumbe alikuwa na mpanga. Yesu akamwambia Simoni, rudisha upanga wako walani. Kwa sababu je, ungefikiri kama ningelimuomba Bwana asingelinitumia majeshi ya malaika kupiganisha hao? Rudisha upanga wako walani. Na hapa ninataka kuambia, rudisha upanga wako walani, ule ambao unautumia kuvunja mioyo ya watu.
Maneno unayoyatumia kuharibisha mwenye anataka kuendelea, maneno ya kuvunja moyo yule mwenye anajisikia atoe afanye huduma kwa ajili ya Mungu, rudisha. Anayetumia upanga atawawa kwa upanga. Ulishavunja wengine moyo, unawakwaza, unawakatisha tamaa. Hata wengine wanaanza kusisikia, wanaanza kufikiria kwamba hii kanisa ni ya kabila fulani, hii kanisa ni ya wafulani. Nataka kukuambia hii kanisa haiko ya mtu. Kuna mumoya ninakushuhudia, kuna mumoya ninasema habari zake, naye siye mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio mwenye hii kanisa, ndio mwenye hizi huduma, ndio mwenye hizi utumishi. Shangilia Bwana kwa makofi. Yeye ndio alikufia hii kanisa, yeye ndio alivalishwa aibu juu ya kanisa. Kwa ajili hayo, pole sana kwa wewe mwenyewe unasimama ili ufanye vita na hii kanisa. Nataka kukuambia ufanye vita na watu, huko unapiganisha Yesu. Na hakuna mwenye alipiganisha Yesu akasimama. Hakuna mwenye alifanya vita na Yesu akasimama. Nataka kukuambia wote walioinuka juu ya Yesu, Yesu aliwainukia. Na nataka kukuambia ungojee yale njama unayoyafanya kuzimu, yale njama unayoyafanya mahali na mahali, kuna muda wako unafika. Sisi hatutasema, lakini Bwana wa kanisa atasema. Makashiba karabasaka. Bwana wa kanisa atasimama. Bakuya kuya. Shie bote tuko bakuya kuya. Unasikia mwingine iko naambia mwingine nyie bakuya kuya. Shie bote tuko bakuya kuya kubia Yesu. Hivi ni vya Yesu. Yeye matakiasa. Maandiko inasema nini? Wale wanafunzi walikimbia bakamuacha Yesu, lakini walifanya miujiza, lakini walifanya ishara, lakini walikimbia bakaacha Yesu. Yesu na ile siku yote 40 iko na batia moyo, iko na wakumbusha maandiko. Kwa mwisho pale mbele ya paa mbingu akawakusanya kwa mbi, mungoje sifa kwa Bwana. Juu ya nini abambie bangoye? Na ijapokuwa walianza kufanya miujiza, juu ya nini abambie tena bangoye? Na ijapokuwa ishara na miujiza ilikuwa nafuatana na wao, lakini Yesu akaona ingawa ishara na miujiza ilifuatana na wao, saa yenyewe walinikamata, aba wote walikimbia wakaniacha. Bangoje bapokee uwezo, wavikwe uwezo toka juu. Sifa kwa Yesu. Baba uliye hapa, usirizike sababu ulibatizwa kwa maji mengi. Mama uliye hapa, usirizike kwa sababu umebatizwa kwa maji mengi. Kaka, dada, usirizike sababu umebatizwa kwa maji mengi. Kuna wengine ubatizo ambao unahitaji ubatizwe, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Usione unahubiri, usione unaimba, lakini nakuuliza, je, ulibatizwa na Roho Mtakatifu wakati ulipoamini? Labda unaweza sema sasa ndio. Biblia inasema mtu asiyekuwa na roho wake huyo si wake. Ndio. Ile ni roho, ule ni kipindi chenye kinafanya nini? Mtu hawezi kuja kwa Yesu isipokuwa kwa nguvu za roho. Ile ni roho yenye kutufanya wana, yenye inatuingiza kama sasa tunakuwa wanamemba wa mfalme wa Mungu. Lakini kuko kujazwa, kuko kuvikwa. Sifa kwa Yesu. Kuko kuvikwa ni kusema ile kuokoka ndio umeokoka sawa na sio vibaya, lakini Yesu akaona aba bali nikimbia, bali niacha. Na kwanza kuko mwanafunzi umoya bali mkamataka, yeye akabaachia manguo akakimbia utupu. Ile sawa alikuwa anakamata Yesu, sasa aliona bana mkamata akasema aba batanimaliza, akabaachia manguo akakimbia akaana manguo. Yesu akakia kuona inalomba bavikwe. Haleluya! Na kanisa leo tunahitaji wamama wenyewe wamevikwa na Roho Mtakatifu, Wababa wenyewe wamevikwa na Roho Mtakatifu, vijana ambao wamevikwa na Roho Mtakatifu, watoto ambao wamevikwa na Roho. Aya mashaka masaka batakarabas. Kuvikwa uwezo. Unaona sasa ile mukifransa inasema être revêtu, revêtu, revêtu. Maana kurevêtir. Iko saa mtu mwenye alikuwa anavala, iko saa mtu mwenye alikuwa anavala. Sasa hivi mimi navaa hapa. Sasa baba, revêt-toi, revêt votre veste. Revêtu, rêver par-dessus. Kuvala. Ni kusema kama mtu anaokoka sawa vile nilikuwa nabakia na chemise. Lakini hivi tena mimi navala, je me revêt de ma veste. Sasa ile Roho Mtakatifu ndani ya mwamini anatuvikaka. Kuvikwa. Anasema kuvikwa uwezo toka juu. Nikuseme kumbe wanafunzi waliwezaka kupokea roho ya kuwafanya wana, lakini bado walikuwa hawajavikwa. Usibakilie tu kwa kupokea roho ya kufanya wana. Usibakilie tu kwa kupokea roho ya kufanya wana, lakini wewe na mimi tuvikwe. Être revêtu de la puissance d'en haut. Unasikia kisi roho anasema mkifransa niko bien. Être revêtu de la puissance d'en haut. Kumbe wewe na mimi Yesu akakia kuona hata kama nikienda aba watu kama habayakuwa revêtu, kama hawajajazwa, kama hawajabatizwa, kama hawajavaa, aba watanikatala. Na unakumbuka Petro mbele ya mwanamke, mwanamke tu alimwambia, we ulikuwa pamoja na wale watu. Akasema mie, akalapa akalapulula. Ile Kiswahili hapo. Alilapa na kulapulula, sema mama ule mie simuyue simujue. Kwa ile neno ya mwisho wanasema, kwa ile kipindi ya mwisho saa balianza kumuuliza ule mama, akasema ule mama akasema, mbona hata usemi yako? Amen, amen. Inakutambulisha kama ulikuwa na ule bwana. Sasa alisema ile mara ya tatu, macho yake na ya Yesu ikakutana. Yesu alimwambia, sababu ile saa alikuwa pamoja nao alibaagiza, sasa iko nawaambia mmoja wenu atanisaliti. Petro akasema, hata kama aba bote wakikukatala, mie siwezi, mie siwezi. Usizani kama alikuwa anasema mchezo. Alikuwa anasema vya kweli, lakini kwa sababu alikuwa bado revêtu, alimkana. Tamani sana kuwa revêtu. Tamani sana kuwa revêtu. Tamani sana kuwa revêtu. Tamani sana kuwa revêtu. Haleluya! Akaonda. Alikatala mbele ya mwanamke. Akalapa, akalapulula. Jogoo akawika. Baada ya kumkana Yesu mara tatu. Na wewe na mimi, vingapi tuko nakutana navyo vya vita? Vingapi tuko nakutana na vya jaribu? Lakini kama tumevikwa uwezo, Biblia inasema hapa, lakini mutapokea nguvu. Sifa kwa Yesu. Kumbe Roho Mtakatifu ndani ya mwamini akikuya kwako, akikuya kwako, anatufikaka nguvu. Anatufikaka nguvu. Petro alikuwa anapungukiwa nguvu, ingawa alipokea roho ya kufanywa wana, alikuwa anapungukiwa nguvu, lakini Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako na maisha yangu anatutia nguvu. Nasikiliza, mutapokea nguvu akisha kuwajilia juu Roho Mtakatifu. Akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, anaongeza, nanyi mutakuwa mashahidi wangu. Sifa kwa Bwana. Kenye kitatangulia ni kuvikwa uwezo toka juu, ili kwamba tuwe mashahidi wa Yesu. Mara ngapi unashindwa kusimama na ushahidi wa Yesu, kumshuhudia Yesu? Kwa mara ngapi unashindwa kushuhudia Yesu?
Mara ngapi umerudia nyuma katika kutokumshuhudia Yesu sababu unapungukiwa? Lakini Pentecost, wewe na mimi tuvikwa uwezo toka juu. Bwana tubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ni ahadi yako, ni ahadi yangu. Uniambie kama Mungu Yesu alisha kutu. Mtu anakuahidia kitu kusema baba au mama, kisha kutoka muibada ya pili ujikaze ufike kwangu, ile hitaji yenyewe ulikuwa unaniambia nitakupatia hayo. Kama ulikuwa unamlomba franga, anakuambia vile nililomba ile pesa, nyuma ya ibada ya pili utafika kwangu kusudi uikamate. Ibada ya pili inamalizika sasa vile itamalizika. Wewe mwenyewe balipatia ahadi. Kisha unasema kule kwake kuna zili mbali. Kuna zili mbali. Kama yeye peke hata kia kuniletea hazo hapa, binamwangalia. Mulipatana na mwenye atakupatia, wewe uende kwake njoo atakupatilia hazo kule. Kisha unaanza sema sasa, na hivi sasa tuisha kwa sikia njala, niende kule kwake? Hapana. Kama hata niletea hazo hapa, ninamwangalia. Akitaka ikale na franga yake. Utazipata. Lakini mwenye alipewa ahadi, saa hii kwanza iko nasema, baba mchungaji, umalize haraka. Sababu niko na ahadi ya mtu atanipatia pesa, niko na ahadi ya mtu atanipatia pesa. Hivi iko tu naangalia kusaa, mchungaji naye anakokota, mchungaji naye anaendelea sana, angelikata mbio kusudi niende kwa ile rendezvous. Haiko vile watoto yangu. Kenye kuko wako ahadi, mtu anakichuchubiliaka, mtu anakingojaka kwa hamu, lakini sisi tumeahidiwa roho, lakini tuko na ikala, lakini ni ahadi yako na ni ahadi yangu. Kama wewe itafute, eske bidamuuzi Yesu? Kama wewe itafute, habimuuzi Yesu, sababu alishasema ni ahadi yenye inahitajika kwa shibe yenye tumeahidiwa, tutafute sifa kwa Bwana. Ndio maana mwimbaji anaimba, Roho yule anafanya njia kati vitaka likuwa endea ndugu, apungukapo mara tunaanza kuogopa na kujihurumia. Tumuombe, tumutafute, ni wetu Yesu asema, tumuombe, tumutafute, ni wetu Yesu alisema. Sifa kwa Yesu. Wewe na mimi tunahitajika tumuombe. Wewe na mimi tunahitajika tutafute ahadi kwa kisu, usibakie tu unaikala hivi, lakini kila wakati katika maombi, Baba, na mimi unibatize kwa Roho wako, na mimi unibatize kwa Roho wako Mtakatifu, na mimi unibatize kwa Roho wako Mtakatifu. Unaona mchungaji unakia kumwambia, unaona pastor wako unakia kumwambia, uniombee ubatizo wa Roho Mtakatifu, sababu ni ahadi utaipokea. Tufunike macho. Yule ambaye anasikia, tutaomba kwanza msamaha. Tutaomba kwanza msamaha. Kwa yule ambaye anasikia, tuombe kwanza msamaha. Mahali alipo anaweza inua mkono wake juu, ajipatanishe na Yesu. Yule ambaye sikia, asante. Asante. Tutaomba kwanza msamaha. Wewe ambaye ulishanyosha mkono, usimame mahali ulipo. Asante. Usimame tukuombe kwanza msamaha. Asante. Asante. Mkie kushimama hapa mbele, ba pastor batawawekea mikono. Mkie kushimama hapa mbele, ba pastor batawawekea mikono. Karibu hapa. Karibu, jipatanishe na Yesu. Tutakuombea msamaha. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema,
Inanena, oh inanena mema, oh inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
inanena mema. Karibu, tutaomba msamaha. Haleluya.
inanena mema.
Tunaenda kuomba. Pastor Ghislain, utaomba msamaha kwa ajili ya watoto wa Mungu wenye wanafika mbele za Mungu. Wapaseri tuwainulie mikono.
Mungu Baba yetu liye juu, wana wako ni mbele zako Jehova.
Samehe watoto wako.
Wametambua kuwa walikumbwa na madhaifu ambayo iliwafanya kuwa mbali na upendo wako.
Samehe Baba, wahurumie watoto wako.
Kristu wasamehe na kuwatakasa, uwarehemu na kuwaosha, uwasafishe kwa damu yako ya agano nyipya.
Haleluya. Usihesabu wingi wa dhambi na makosa wametenda.
Bwana, simama katika upande wao, ukiwaosha, ukiwasafisha, uwaumbe upya Baba, usiwahesabilie tena walioyatenda na kuyapitia, ili tangu sasa wawe wapya pamoja na wewe, waenende katika maisha iliyo bora na ya sifa iliyo njema toka kwako.
Yes. Damu ya Yesu iwaoshe. Asante kwa kuwasamehe. Wahurumie Bwana
Tunawainua na kuwakabidhi mikononi mwako, tukiamini utawarehemu na kuwatakasa.
katika jina,
Neema iwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi na Bwana.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Napenda kuuliza yule mwenye hajabatizwa kwa maji mengi, tutakuwa na mashauri mafupi tu ya kumpatia. Mwenye hajabatizwa kwa maji mengi, kwa nini mlikuwa hapo? Asante, nashukuru. Bwana wabariki. Kanisa tushimame. Tusimame. Hata kama tunachoka. Mchoko umeonekana, lakini tujikaze.